Good morning, my people. I greet you all in the name of God wherever you are, according to the time of your location. See my kuroiler now. They are fighting. They are fighting for food. We have late to give them food because it was finished. It was finished. So we are mixing now. Now they are fighting. I don't know what they were fighting for there. You. My God, see how wana fight hao wakiwa wana njaa. This is the problem. Ona wanavyohangaika sasa hivi, they are following me. They are following me because they know I have food. But to their surprise, I don't have food. I'm just waiting. Me too, I'm waiting for the food to. Shh. I say chickens when they are angry. The problem, you cannot handle them. Oh. My God, my God. My God, my God. See my kuroiler now. Ima, Ima, where are you? Let the food, let the food. Ooh. This is the problem now. I say they can't even tolerate our nonsense. They can't even tolerate our nonsense because we are late to give them food. They can't even tolerate. Ima, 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 please give me food now. Umeweka kwenye nani chote? Kwenye gunia? Hamna, hicho chakula hakijakauka vizuri, huwezi kuweka kwenye gunia. Hapana, hapana, hapana. Lazima kirudi kule. Ndio maana nikwambia ukachote kwenye ndoo tu. Chukua sufuria, tia kwanza kwenye ubao. Unaona? Wameona gunia la chakula sasa, umeona wamenikimbia mimi, wamekimbilia kwenye gunia, wamemuona mlezi wao. This chicken they have brain oh. I say hawa wana akili sana. Unaona kule kote wamehama kule. Wameacha nafasi kule. Wamekuja kuja hapa kwa sababu wameona ile gunia la chakula. So shh, shh, shh. See their heads. Their heads out. Njaa jamani, njaa ni kitu kingine. This is surprise for me. Urudishe huo mlango hapo. Hawa kuku wasitoke waliopo huko chini, wanatoka wanaenda kuharibu bustani kule. Kaweke kwenye ubao na uweke vizuri, usimwage mwage chakula chini. Kimbia fast, anzia kule mwishoni. Fanya haraka, watajaa kwako hapo. You see? You see? Usikubali wakumwagishe chakula hicho. Wasukume, wasukume, weka chakula. Utembee haraka sasa na wewe. Hayo ndo madhara ya kuwacheleweshea chakula. Kuwacheleweshea chakula wanakusumbua vibaya mno, unaweza ukamwaga chakula chote chini. Hawa jamaa hawawezaki kuvumilia. Rudia, rudia kule, rudia kule, rudia, tia huko. Haya, nenda katie kwenye kopo lile la chuma lile. Haya, weka hapo. Umemwona yule kuku kule ukutani yule? Mshike toka naye nje yule. Haya, kachote haraka, kachote haraka. Mweke huko chini kwanza. Unaona wanavyo fight eh? Unaona hapa ni changanyikeni sasa.
Vyombo vingine bado havijawekwa chakula. Jaza chakula haraka. Pita, pita. Pandisha juu, watakupenja hao. Watakupuma chakula chote kimwagike hicho. Weka katikati ya makutano ya bao. Katikati weka chakula, weka katikati. Shika huku na huku, kinga chakula hicho. Wewe unatakiwa unakinga hivi ili kiende katikati, pembeni wapeleke wao. Usiweke kingi sana, watamwaga mwaga. Haya, funika. Weka vizuri hiyo, weka vizuri hiyo. Weka vizuri hiyo ndoo. Rudisha nyuma kabisa pale. Pale tena makutano mengine pale. Rudi nyuma. Haya, katie sehemu nyingine. Hapo watasimamaje? Weka pale. Maji hayo umeyaona, watasimamaje? Tafuta sehemu ambayo iwe mbali na maji. Bwana, kuku ukiwacheleweshea msosi, unapata shida hata kwenye kuwalisha. Basi usijaze sana. Lete huku hiyo ndoo. Weka hapa. Weka, weka, weka. Huu ndio mtanange huu. Huu ndio mtanange wa kuku kama wana njaa. Hawana simile. Alafu kile pale chombo kile cha bati kipeleke pale mwisho. Pale wamebanana pale. Wanasimamaje kati ya chombo kimoja na chombo kingine? Hicho ongeza chakula kijayo. Mambo ndo kama hivi. My viewers, don't forget to subscribe, to share, to comment, to like. Like, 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 like never as never before. Like, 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 like my channel. Subscribe, my people. Subscribe, please. Subscribe, please. Subscribe, please. Hii ndio vita bwana ambayo nimeishuhudia asubuhi hii. My aim was not to shoot them, my aim was to shoot Sasso. But this has been a surprise to me. Kinga, kinga mikono hiyo, chakula kisiende pembeni. Kinga mikono hiyo, chakula kisiende pembeni. Unamwaga chakula hicho, kinga mikono vizuri. Wewe ukiwa peke yako unamwaga sana chakula wewe. Thank you viewers. I wish you a good day. Kila laheri. My decision is that maybe I will running to broiler. I will be keeping broiler for a large scale because they are, you can keep them for a short time and then you sell. Kuku anaumia kwenye waya hizi. Pita, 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 pita. Sasa my viewers, I want to show you something. Kwa wale ambao mabanda yao wametandika kama mimi kwa waya mesh, unaona hiki kitu? Ukiona damu kwenye banda lako usije ukaanza kuchanganyikiwa ukafikiri ni uchawi. Hapana. Hawa kuku wanajeruhiwa na hizi nyaya. Hawa kuku wanajeruhiwa na hizi nyaya. Kwa hiyo ukikuta kuna damu matone matone kwenye banda lako usianze kuchanganyikiwa na ukafikiri kwamba wachawi wameanza kuvamia banda lako. Hapana. Hizi nyaya tunazotandika hizi nyingine huwa zinajiachia na zinawajeruhi. Wanajeruhiwa na nyaya tulizozitandika. Mimi nimefanya uchunguzi wa kina sana. Kwa hiyo usianze kuchanganyikiwa, cha msingi ni kuangalia mapungufu kwenye banda na kuangalia mapungufu kwenye banda na pia kufanya marekebisho. Ukiona damu zinaonekana kwenye banda lako kama hivi, usije ukafikiri ni mchawi amekuja kufanya mambo yake hapa.
Hamna, ni ajali tu ambazo zinawapata kuku wetu kwenye banda zetu. Nawapenda sana, mchana mwema. Good morning, my people. I greet you all in the name of God wherever you are, according to the time of your location. See my kuroiler now. They are fighting. They are fighting for food. We have late to give them food because it was finished. It was finished. So we are mixing now. Now they are fighting. I don't know what they were fighting for there. You. My God, see how wana fight hao wakiwa wana njaa. This is the problem. Ona wanavyohangaika sasa hivi, they are following me. They are following me because they know I have food. But to their surprise, I don't have food. I'm just waiting. Me too, I'm waiting for the food to. Shh. I say chickens when they are angry. The problem, you cannot handle them. Oh. My God, my God. My God, my God. See my kuroiler now. Ima, Ima, where are you? Let the food, let the food. Ooh. This is the problem now. I say they can't even tolerate our nonsense. They can't even tolerate our nonsense because we are late to give them food. They can't even tolerate. Ima, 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 please give me food now. Hey, umeweka kwenye nani chote? Kwenye gunia? Hamna, hicho chakula hakijakauka vizuri, huwezi kuweka kwenye gunia. Hapana, hapana, hapana. Lazima kirudi kule. Ndio maana nikwambia ukachote kwenye ndoo tu. Chukua sufuria, tia kwanza kwenye ubao. Unaona? Wameona gunia la chakula sasa, umeona wamenikimbia mimi, wamekimbilia kwenye gunia, wamemuona mlezi wao. This chicken they have brain oh. I say hawa wana akili sana. Unaona kule kote wamehama, wameacha nafasi kule, wamekuja kuja hapa kwa sababu wameona ile gunia la chakula. So shh, shh, shh. See their heads. Their heads out. Njaa jamani, njaa ni kitu kingine. This is surprise for me. Urudishe huo mlango hapo. Hawa kuku wasitoke waliopo huko chini, wanatoka wanaenda kuharibu bustani kule. Kaweke kwenye ubao na uweke vizuri, usimwage mwage chakula chini. Kimbia fast, anzia kule mwishoni. Fanya haraka, watajaa kwako hapo. You see? You see? Usikubali wakumwagishe chakula hicho. Wasukume, wasukume, weka chakula. Utembee haraka sasa na wewe. Hayo ndo madhara ya kuwacheleweshea chakula. Kuwacheleweshea chakula wanakusumbua vibaya mno, unaweza ukamwaga chakula chote chini. Hawa jamaa hawawezaki kuvumilia. Rudia, rudia kule, rudia kule, rudia, tia huko. Haya, nenda katie kwenye kopo lile la chuma lile. Haya, weka hapo. Umemwona yule kuku kule ukutani yule, mshike toka naye nje yule.
Haya, kachote haraka, kachote haraka. Mweke huku chini kwanza. Unaona wanavyo fight eh? Unaona hapa ni changanyikeni sasa. Vyombo vingine bado havijawekwa chakula. Jaza chakula haraka. Pita pita. Pandisha juu, watakupenja hao. Watakupuma chakula chote kimwagike hicho. Weka katikati ya makutano ya bao. Katikati weka chakula, weka katikati. Shika huku na huku, kinga chakula hicho. Wewe unatakiwa unakinga hivi ili kiende katikati, pembeni wapeleke wao. Usiweke kingi sana, watamwaga mwaga. Haya, funika. Weka vizuri hiyo, weka vizuri hiyo. Weka vizuri hiyo ndoo. Rudisha nyuma kabisa pale. Pale tena makutano mengine pale. Rudi nyuma. Haya, katie sehemu nyingine. Hapo watasimamaje? Weka pale. Maji hayo umeyaona, watasimamaje? Tafuta sehemu ambayo iwe mbali na maji. Bwana, kuku ukiwacheleweshea msosi, unapata shida hata kwenye kuwalisha. Basi usijaze sana. Lete huku hiyo ndoo. Weka hapa. Weka, weka, weka. Huu ndio mtanange huu. Huu ndio mtanange wa kuku kama wana njaa. Hawana simile. Alafu kile pale chombo kile cha bati kipeleke pale mwisho. Pale wamebanana pale. Wanasimamaje kati ya chombo kimoja na chombo kingine? Hicho ongeza chakula kijayo. Mambo ndo kama hivi. My viewers, don't forget to subscribe, to share, to comment, to like. Like, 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 like never as never before. Like, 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 like my channel. Subscribe my people, subscribe please, subscribe please, subscribe please. Hii ndio vita bwana ambayo nimeishuhudia asubuhi hii. My aim was not to shoot them, my aim was to shoot Sasso. But this has been a surprise to me. Kinga, kinga mikono hiyo, chakula kisiende pembeni. Kinga mikono hiyo, chakula kisiende pembeni. Unamwaga chakula hicho, kinga mikono vizuri. Wewe ukiwa peke yako unamwaga sana chakula wewe. Thank you viewers. I wish you a good day. Kila laheri. My decision is that maybe I will running to broiler. I will be keeping broiler for a large scale because they are, you can keep them for a short time and then you sell. Kuku anaumia kwenye waya hizi. Pita, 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 pita. Sasa my viewers, I want to show you something. Kwa wale ambao mabanda yao wametandika kama mimi kwa waya mesh, unaona hiki kitu? Ukiona damu kwenye banda lako usije ukaanza kuchanganyikiwa ukafikiri ni uchawi. Hapana. Hawa kuku wanajeruhiwa na hizi nyaya. Hawa kuku wanajeruhiwa na hizi nyaya. Kwa hiyo ukikuta kuna damu matone matone kwenye banda lako usianze kuchanganyikiwa na ukafikiri kwamba wachawi wameanza kuvamia banda lako. Hapana. Hizi nyaya tunazotandika hizi nyingine huwa zinajiachia na zinawajeruhi. Wanajeruhiwa na nyaya tulizozitandika. Mimi nimefanya uchunguzi wa kina sana. Kwa hiyo usianze kuchanganyikiwa, cha msingi ni kuangalia mapungufu kwenye banda na kuangalia mapungufu kwenye banda Na pia kufanya marekebisho. Ukiona damu zinaonekana kwenye banda lako kama hivi, usije ukafikiri ni mchawi amekuja kufanya mambo yake hapa. Hamna, ni ajali tu ambazo zinawapata kuku wetu kwenye banda zetu. Nawapenda sana, mchana mwema.